Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi hivi vya darasa la lugha ya alama. Mimi ni mkufunzi wenu kwa leo, naitwa Kheri Muhammad Simai, natoka katika chuo cha lugha ya alama na ukalimani cha IVTC. Tutaendelea na darasa letu hili katika mwendelezo, na leo tutaanza katika masuala ya maamkizi. Leo tutakuja katika maamkizi. Maamkizi katika lugha ya alama, neno maamkizi inafanyika katika hali kama hii, maamkizi, ambapo kabla kuendelea mbele, hapa tupo katika kujifunza darasa letu la lugha ya alama. Hii lugha ya alama ni hivi alama yake. Lugha kwa maana ya lugha, alama yake mikono hii tunaileta hivi, maana yake kama tumejifunza kule katika nadharia ya lugha ya alama, tumesoma mkono hii alama hii shepu hii, kama tunaikumbuka kule katika nadharia ya lugha ya alama, ambayo shepu hii katika zile hand shape, shepu za mikono, tunakumbuka kuna mkono mtawanyo, mkono mfungo. Kwa hivyo zile shepu zile ndizo tutakazokwenda nazo na ndizo kuu zinazotumika katika utoaji wa alama. Kwa hivyo unaweka shepu ya mkono uwe katika hali kama hii na mkono mwingine unakuwa hivi. Baada ya hapo unaweka katika hali kama hii. Ukishaweka hivi, una kila mkono unaopeleka na eneo lake. Kwa hivyo hii inakuwa ni lugha. Huipanui mikono, unaifunga hivi, hii inakuwa ni alama yeni ya lugha. Na unapozungurusha hivi, hii ni alama. Kwa hivyo inakuwa lugha alama. Na tujue tu katika lugha ya alama hakuna viunganishi kama vile ya, wa, na. Viunganishi katika lugha ya alama ni vichache sana kuliko viunganishi katika lugha nyingine. Kwa hivyo unapotoa lugha alama, tayari inasomeka kama ni lugha ya alama. Tukumbuke na turejee katika darasa letu kuzijua zile handshape au maumbile ya mikono katika kuunda alama, kule tulikosoma katika vijengeko vya lugha ya alama, au kwa jina la kitaalamu inaitwa parameters of sign language. Kwa hivyo alama ya maamkizi hii ni maamkizi, na katika maamkizi kawaida tumezoea kusalimiana kwa tamaduni yetu ya Zanzibar kwa kuanza na assalamu alaikum. Ni ipi hiyo assalamu alaikum? Tunaikumbuka ile alfabeti A. A hii kwa sababu assalamu alaikum imeanzia na A. Kwa hivyo pale ilipoanzia na A, unaichukua ile ile A yetu kwenye alfabeti ambayo ni hii, halafu tunaipinda katika hali kama hii, halafu ndio tunautikisha huu mkono. Kwa hiyo tukitikisha mkono hii, tayari hii inasomeka kama ni assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kumbuka kuweka shape hii ya A shape au hii shape hii ya mkono ambayo tuliosoma kule katika nadharia ya lugha alama kwenye hand shape, hii shape ambayo inaunda alfabeti ya A, alafu unaipinda kwa hivi, alafu mkono unaupeleka kulia na kushoto. Hii inakuwa ni assalamu alaikum. Na mtu anapoitikia wa alaikum salam, wa alaikum salam ni sawa sawa na ile assalamu alaikum ambayo nayo unaleta vile vile. Hii ni wa alaikum salam. Kwa hivyo utakaposalimiana assalamu alaikum, na wewe utakuwa uitikie wa alaikum salam. Kwa hivyo hapa tayari itakuwa ni tumeshasalimiana kwa kutumia yale maamkizi ya mwanzo tunayoanza kwa kupitia tamaduni yetu sisi kwa sisi Wazanzibari, na matamaduni sana kwa wale ambao ni Waislamu, kwa kutakiana amani, assalamu alaikum, na tunaitikia wa alaikum salam. Na tukiendelea katika tamaduni yetu pia ya kusalimiana, tuna kusalimiana ile shikamoo, chechei, yale maamkizi ya tamaduni. Kwa hivyo na hii pia kuna alama zake ambazo tunatakiwa tusalimiane, ambayo alama yake ni unauchukua huu mkono, shape ile ile kama ile inayokwenda katika lugha ya alama, mkono huu unauweka kichwani, halafu kama unainama hivi kidogo, hii ni alama ya shikamoo. Shikamoo au alama ya chechei. Kwa Kwa hivyo ukifanya alama hii tayari umeshatoa alama ya kumsalimia mtu kwamba ni shikamoo au chechei, kama tulivyozoea kwamba hii hutoa yule mdogo kumsalimia mtu aliyemzidi kiumri, ambayo hii ni shikamoo, chechei, alama yake inakuwa ndio hiyo hiyo. Na vipi katika kurejea au kuitikia? Kuitikia marahaba au chechei, alama yake ndio hii hii, marahaba au chechei, kama ilivyo katika assalamu alaikum. Unavotoa assalamu alaikum na kuitikia kwake ndio hivyo hivyo, ni sawa na ilivyo katika shikamoo, kwamba alama ya shikamoo na marahaba inakuwa ndio ile ile. Kwa hivyo haya ni katika maamkizi, na tunaendelea katika maamkizi kwa mtu kumjulia hali, kumuuliza mtu habari yako. Habari yako, alama ya habari, shepu ile ile tunaendelea nayo ambayo tumeiona na tumeshaisoma tayari katika zile shepu za mikono katika nadharia ya lugha ya alama au umbile la mkono. Alama hii hii ndo unaiweka katika mdomo na kuipeleka mbele. Hii maana yake ni habari. Habari. Habari alama yake ni hii. Ni ipi habari, alama ya yako? Habari yako. Hizi ni nafsi. Katika yako alama za nafsi zinakuwa kama zilivyo zile ako, angu, ake. Kwa hivyo ako yule unayezungumza naye ndio unamwelekezea tumbo la kiganja hili na kumuoneshea ako. Kama angu au yangu unajirudishia mie mkono huu huu, na yake au ake ni third person. Hii ni nafsi ya tatu. Kwa hivyo unazungumza na mtu kwa sababu kwa ajili ya mtu mwingine wa tatu. Kwa hivyo hii ni yake. Ama wewe unatumia kidole, mimi natumia kidole, na yeye unatumia hichi kidole. Kwa hivyo tujue tofauti ya ako, angu, ake, wewe, mimi, yeye. Naomba tuzifahamu hizi nafsi na jinsi zinavyokuwa. Tukiendelea na kuunganisha habari yako, inakuwa habari yako, habari yako. Hii ni alama ambayo ina mkusanyiko wa maneno mawili, habari na alama ya ako. Kwa hivyo vipi anaitikia? Mnaweza kaitikia kwa kusema nzuri, au mwingine anaweza akasema mbaya. Alama ya nzuri tunaikumbuka hii shape ya mikono yetu. Sasa tunaweka shape hii kufanana kama alama inafanana na F. Unaivuta hii, hii ni nzuri. Nzuri. Na kama tunavyokumbuka lugha ya alama zaidi, nyenzo kuu ni mkono, mdomo na paji la uso. Kwa hivyo hata paji la uso lionyeshe kama kweli ni nzuri, maanake utabasamu kuonesha kwamba habari yako ni nzuri, nzuri. Kwa hivyo alama ya nzuri ni ile shape ambayo tulitumia ya mikono katika ile asalamu alaikum na habari yako, tunaviunganisha hivi vidole ambayo tunasema index pamoja na thumb, ambayo kidole cha shahada na kidole cha gumba tunavuta hivi. Hii inakuwa ni alama ya nzuri, nzuri. Lakini alama ya mbaya hii ina alama mbili. Unaweza ukatumia mbaya au ukatumia mbaya. Hili dole la gumba baada ya kulinyosha juu unalielekezea chini. Hii ni mbaya. Kwa hivyo habari yako utajibu nzuri au unaweza ukajibu mbaya. Mbaya hii au mbaya hii, yoyote inaweza ukatumika na inasomeka kama ni mbaya. Kwa hivyo hapa ni katika habari yako na majibu yake. Kwa hivyo kuna jingine unaweza ukamuuliza mtu hujambo, au kamuuliza mzima. Vipi utamuuliza mtu kwa lugha ya alama hujambo? Unapotoa alama ya hujambo, jua kwamba unaunda shape ya hii mikono miwili kuweka A, halafu mikono unaiweka hivi, baadaye unapeleka ndani ya box la lugha ya alama hujambo. Hii ni alama ya hujambo, maana lazima uoneshe kwamba wewe ni hujambo. Hujambo. Kwa hivyo unapomuuliza kiziwi hujambo, unapoweka mikono hii na unaelekezea hivi, halafu unaingiza ndani mikono hujambo, Na alama ya mzima zote zinafanana. Kwa hivyo kumuuliza mtu hujambo na au kumuuliza mzima, yote alama inakuwa ni moja, na majibu ya alama hiyo mtu atakujibu kwamba si jambo. Mtu atakujibu si jambo au mzima. Kwa hivyo majibu ya alama yanafanana na lile swali kialama. Ni sawa sawa na kuuliza asalamu alaikum, majibu yake ni alama ile ile wa alaikum salam. Kuuliza shikamoo na kuitikia kwake ni kule kule marahaba. Kwa hivyo alama yeno hujambo na sijambo zote zinafanana. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo tumejifunza kwa leo. Mimi nadhani tuishie hapa, tufanye mazoezi, lakini tujue tu asalamu alaikum, wa alaikum salam, shikamoo, marahaba, habari yako, na kujibu kwamba nzuri au mbaya. Hujambo alama si jambo. Na kutokana na muda naomba tuishie hapa, takuja kuendelea katika vipindi vijavyo. Mimi ni mwenzenu niliokuwa nanyi, naitwa Kheri Mohamed Ismail, na kwambieni kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.